WBC title tarehe 30 katika ukumbi wa PTA. Kiingilio itakuwa shilingi 10,000.
Na mimi naamini Watanzania siku hiyo watafurahi yani, na watajua kati, lazima watajua, lazima wataleta tofauti kati ya Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku. Wataona tofauti hiyo siku hiyo. Mimi nilitangaza kumtaka Hassan. Sawa. Unajua katika ngumi sasa hivi ngumi inaangalia rekodi. Sawa. Kwa mfano kama mimi nilimtangazia kumtaka Dullah Mbabe. Nimemtaka Dullah Mbabe sio kwa ajili eti nani zaidi. Sawa. Watanzania wanataka nani zaidi, lakini pia nani zaidi Dullah Mbabe alikuwa na rekodi. Dullah Mbabe mtu wa 70. Yaani Dullah Mbabe yupo rekodi yake ni nzuri kuliko Hassan Mwakinyo. Kwanza ujue hilo. Ushaona? Mimi nikamtangazia vita Dullah kwa sababu ana rekodi, kwa sababu hata mimi nikishinda kwa Dullah, mimi nitafaidika kwenye rekodi. Ikitokea Dullah Mbabe kanipiga mimi, Dullah Mbabe pia atafaidika kwenye rekodi kwa sababu mimi na nyota 2.5. Hassan Mwakinyo ana nyota 2.5. Dullah Mbabe ana nyota 2.5. Umeona? Kwa hiyo watu wote hao wakishinda, mmoja wapo akipiga muziki kafaidika. Na mimi nilimtaka Hassan sio kwa sababu labda nani zaidi, hapana. Sawa? Watanzania kwanza pia nao Watanzania kama Watanzania wanahitaji kuona ladha ya mchezo. Ushaona? Wanahitaji kuona nani zaidi. Lakini pia kiupande wetu mimi na Hassan, Hassan ikitokea amekubali, ametaka kucheza na mimi kwa sababu lengi tuko sawa. Akifanikiwa kushinda kwangu mimi itampa vizuri na nili yani nyota na pia rekodi itapita vizuri kuliko akisema nenda kamnunue mtu kutoka nje huko waje kucheza huko, atapoteza gharama nyingi, wakati rekodi ambayo angeitumia hela angeitumia kumleta bondia kutoka nje alikuwa anaweza kumpata mimi na akafanya mazoezi vizuri akashinda akatengeneza hiyo rekodi. Kwa hiyo issue kubwa ambayo mimi nategemea sana kwa sababu rekodi yake na yangu zinafanana, na pia na kama zinafanana kwa sababu nyota 2.5 na mimi nyota 2.5, ikitokea mmoja wote kashinda kafaidika kwenye rekodi, na kwa sababu si rekodi ndio ya hela yenyewe, champion kwa anaanza kutamba nyumbani. Kwa hiyo mimi hasa nilimtaka kama nyumbani kwa sababu Watanzania pia walikuwa wanahitaji kujua vipi, na ukiangalia kwenye kama nilivyosema rekodi ya Hassan na yangu hazitofautiana. Kwa hiyo ndio maana nikamtaka hivyo. Na ukisema yani mimi kucheza na mtu nje kwa ajili ya Hassan ni hapana. Umeona? Sijacheza na sitaki kucheza na mtu nje kwa ajili ya Hassan kwa sababu Hassan kashakataa. Na mtu huwezi kumlazimisha bwana tupigane tupigane, hapana. Mtu amekataa basi mabondia yako wengi. Sasa namtafuta, ndio maana nimetafuta bondia mwingine nicheze naye, maisha mengine afanyaje yaendelee. Hilo bifu yake alisema sijui kupigana sijui sparring na nani sijui Hassan sijui acheze na Mfaume sijui au mambo yao wao.
Mfaume Mfaume,
Ushaona? Kwa sababu mimi hata siku moja siwezi mimi nikatoka Dar, nikatoka Morogoro, nikaja Dar ukanikuta nacheza sparring na mabondia ya Dar es Salaam au nikatoka hapa nikaenda Tanga nikacheza sparring kule. Kwa sababu mimi najua wote mimi kila mtu mbele yangu mimi ni mpinzani wangu. Kwa hiyo mimi najua ipo siku anaweza akatengeneza rekodi na nikaja kukutana naye. Kwa hiyo nastaki, ndio maana sitaki baadaye aje kunizoea. Kwa hiyo kama baadaye atakuja kukubali, sawa? Aje moja kwa moja tusaini tuje kufanyaje? Kupigana kwenye mechi.
kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11, na imani kwamba Twaha Kiduku atakuwa bingwa wa WBC. Sasa je, wakati huo Hassan Mwakinyo pia bado ataendelea kukataa kucheza na Twaha Kiduku? Nasema hivyo kwa sababu gani? Mimi nimeangalia trend yote ya Hassan Mwakinyo, mabondia wote aliocheza nao. This guy Twaha Kiduku, ukiangalia katika rekodi yake, alicheza Kazakhstan na bondia namba 7 duniani anaitwa Kudratov. Twaha Kiduku alimaliza naye. Twaha Kiduku hachagui bondia. Twaha Kiduku anacheza na mtu yoyote aliyokuwa mbele yake. Lakini ukiangalia Hassan Mwakinyo, mabondia anaocheza nao Saidi Yazidi, bondia wa namba 1000, yani hata ni avisemeki vingine. Lakini sisi tunachosema tu ni kwamba Hassan Mwakinyo kwa vile anacheza ngumi na bado yupo katika hii game, ajue tu kwamba Twaha Kiduku yupo, na baada ya pambano hili tutamsikiliza tena, tutamfuata tena aseme kiasi gani anataka. Mara ya kwanza alisema anataka dola 100,000. Sisi tutampa ofa ya dola 200,000 acheze na Twaha Kiduku.